Mwongozaji akishika usukani, mama hatachoka sana, kwa sababu yeye ni msaidizi na atakuwa na nafasi pia ya kufanya shughuli zingine za maendeleo ya familia.
Lazima ifike sehemu tuwe watu wa kusikiliza kile neno linasema. Hata kama ni kichungu wakati fulani, lakini ndio ukweli ambao tunapaswa kufuata. Mume ni msaidiwa na mke ni msaidizi wa mume wake. Mume haoi kwa sababu ana pesa nyingi au ana mali nyingi ambazo ameshindwa kuzitumia, kwa hiyo anatafuta mtu wa kutumia naye. Hata Adam hakupatiwa Eva kwa sababu matunda ya bustani yalikuwa ni mengi, angeharibika. Lengo la Mungu kumuumbia Adam Eva ni kumtengenezea mtu wa kumsaidia. Na ni hasara kubwa kama ukimuita mtu aje kukusaidia alafu anakuingizia mzigo mkubwa kuliko kabla hata hajaja. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu. Karibu tena siku nyingine nzuri ya leo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Family Talk. Na baada ya ukimya wa muda mrefu tumerudi tena, na tunapenda tukukaribishe sana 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 kwa yale mambo mazuri ambayo tumejiandaa kwayo kuanzia siku ya leo na kuendelea. Na siku ya leo tutakwenda kuanza mfululizo unaoangazia muundo wa familia ya Kikristo kwa mujibu wa neno la Mungu. Neno la Mungu limeweka utaratibu upi kwa maana ya familia inavyopaswa kuwa. Muundo wa familia unapaswa kuwaje kwa mujibu wa neno la Mungu. Ndicho kitu ambacho tutakwenda kukijifunza katika mfululizo huu. Na leo somo letu linasema msaidiwa na msaidizi. Msaidiwa na msaidizi. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho Mungu anasema kwa habari ya familia na muundo wake. Na kabla hatujakwenda kujifunza somo hili la siku ya leo, tufumbe macho tuombe, na tamkaribisha Maidia aweze kutupatia ombi la ufunguzi.
Tuombe. Nakushukuru Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi siku zote ambazo tulitengana na wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Tunakuja miguuni pako Baba, tunakuomba utufundishe neno hili tukasikie, lakini yale ambayo tunayafanya kwa tamaduni zetu, kwa mazoea, wakati ambapo tutasikia neno na tunapaswa kubadilika, tusaidie kubadilika na kuwa watu bora zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa ajili ya yeyote ambaye atasikiliza somo hili uweze kumgusa moyo wake na kumbadilisha kwa uwezo wako. Na tubariki nasi tunaokwenda kuzungumza, ukaweze kututumia kama vyombo vyako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amina. Kama ambavyo nilisema hapo awali, somo letu ni msaidizi Msaidizi na msaidiwa.
Na msaidiwa.
Na tutakwenda kusoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo 12 aya 18. Nitakukaribisha Maidia uweze kutusomea.
Asante. Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amina. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 2 fungu la 18 linasema kwamba Bwana hakuona Adam awe peke yake. Kwa hiyo akaona ni vizuri kama akimfanyia msaidizi, na sio tu msaidizi, msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba mume ni msaidiwa na mke ni msaidizi wa mume wake. Hii ndiyo concept rahisi ya kwanza ambayo tunaipata katika neno la Mungu. Na tunapotafakari habari hii ya msaidizi, huwa napenda vile ambavyo Biblia huwa inaweka baadhi ya haya mambo. Inaweka kwenye lugha ambayo tunaweza tukaielewa, lugha ambayo tunaweza tukaitafakari kwa maisha yetu ya kawaida na tukapata message nzima ambayo Mungu anaisema. Wengi wetu huwa tumewahi kubahatika kwa mara moja au mara mbili au mara tatu kuwaita watu waje watusaidie. Huenda ni rafiki zetu, Kwa mfano kule kijijini unakuta wakati wa kufanya palizi, wakati wa kupalilia mazao, mashamba ni mengi, kwa hiyo mzigo unakuwa mzito, unaamua kualika siku moja marafiki zako waje wakusaidie kupalilia. Kwa hiyo tukitafakari vizuri kwa namna hizi za kawaida za jinsi ambavyo tunashughulika na wasaidizi, itatusaidia pia kutambua jinsi ambavyo kile Mungu anasema hapa, kwa nini anamuita mwanamke ni msaidizi. Na jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa ni kwamba hauwezi ukawa unasaidiwa halafu wewe umekaa unapunga upepo wakati kazi ni yako. Yaani hauwezi ukamuita mtu kwamba ni rafiki yako au ni ndugu yako, njoo unisaidie kazi hapa nyumbani, halafu wewe ukaenda ukaanza kuota jua, halafu ukamwachia kazi. Ni unless labda kama umemuita afanye kazi umlipe pesa. Lakini kama ni mtu ambaye amekuja kukusaidia, kujitolea kukusaidia kazi, lazima uwe sehemu ya watu wanaofanya kazi pia. Huwezi ukamuita mtu alafu wewe uka relax.
Yeah, kwa concept hiyo ni kwamba katika familia nyingi wababa wengi hawana huo utambuzi katika maisha kwamba ni wajibu wao, majukumu yote ya nyumbani ni majukumu yao. Lakini unakuta ndo kama hivyo sasa, mama akipatikana, yani kila kitu ni cha kwake, usiku na mchana, wakati wote, mambo yote ya nyumbani yaende. Na hata ukute nyumba labda ni chafu, mama ndio ataulizwa. Baba mwenyewe ambaye ni majukumu yake atamuuliza kwamba kwa nini nyumba ni chafu, kwa nini watoto hawajaoga, kwa nini chakula hakijaiva, kwa nini, yani ni kwa nini nyingi. Lakini ingekuwa waume wanatambua wajibu, wanajua, wanatambua maana ya hili fungu, Bwana naamini kwamba kama tulivyoomba kwa Mungu atawasaidia wanaume wote kuelewa kwamba ni wajibu wao, majukumu yote ya nyumbani. Mwanamke amekuja tu kukusaidia, yani kukupa support. Kama tunavyojua support, kama ambavyo umetangulia kusema hapo awali, ni kwamba wewe uletewi support wakati wewe tu umekunja mikono umekaa tu, kuna kitu unafanya and then support inakuja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wababa wajue kwamba majukumu yote ya nyumbani ni ya kwao. Tukiangalia mfano mzuri Bwana ameweka wa kitabu cha Mwanzo. Ingekuwa ni vitabu vya katikati tungeweza tukasema labda mwingine hajawahi kusoma mpaka huko, lakini kitabu cha Mwanzo tu Bwana ameonyesha mfano, ameweka kwamba Adamu alikuwa na majukumu yote, na Adamu aliandaa mazingira, alikuwa ameshaweka mazingira yote mazuri kwa ajili ya kuwa na mke, ndipo Bwana akaja akampa Hawa. Kwa hiyo Hawa alikuwa anamsaidia kwenye vitu kadhaa, sio vitu vyote. Lakini kwa sasa hivi dhana imebadilika kuonekana kana kwamba mwanamke akifika sasa nyumbani, yani kaya yote, mambo yote ya ndani na nje ya kaya kwa watu wote inamhusu mama, kuanzia baba, amhudumie kuanzia baba mpaka mtu aliye mdogo kuliko wote.
Yeah, na hiyo ndiyo changamoto ambayo tuko nayo kwenye hiki kizazi chetu. Akina baba wengi hawatambui kwamba majukumu yote ni ya kwao. Na ukitambua kwamba majukumu yote ni ya kwako, hata ukirudi nyumbani ukakuta mama ameandaa chakula, utakuwa na moyo wa shukurani. Ukitoka katika majukumu yako ukakuta nyumba ni safi, utakuwa na shukurani. Lakini kwa sababu wengi hawatambui kwamba majukumu yote haya ni yao, badala ya kushukuru hata kwa kile kidogo kilichofanyika, wanakuwa ni kama askari. Kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini hujafanya? Kwa nini kile kijaenda hivi? Kwa nini kile kijaenda hivi? Ni kwa sababu ya kushindwa kutambua jambo hili rahisi ambalo limezungumzwa katika kitabu cha Mwanzo kwamba mwanamke ni msaidizi na anapaswa kusimama kama msaidizi ikiwa tunatamani kuwa na furaha na amani. Na vile ambavyo tunawatendea wasaidizi, mtu hawezi akaja kukusaidia alafu ukawa unamnyoshea kidole, kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini hujafanya? Hicho kitu hakiwezi kikatokea kabisa kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua jinsi ambavyo wasaidizi ni watu ambao kwanza hatuwalipi, ni watu tu ambao kwa sababu ya upendo au urafiki wao wameamua kuja. Kwa hiyo hatuna haki yoyote ya kuwasonta vidole. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana kuweza.
Yeah, but nimekumbuka kitu kimoja. Nakumbuka kuna mahali tuliwahi kuishi huko nyuma, na watu wakawa ilikuwa ni kijijini. Sasa watu wakawa wanaume wanaotenda kwa namna hiyo, kama ambavyo tunajifunza wanawaita bushoke. Kuna wimbo ambao nafikiri umewahi kuimbwa kwamba huyo baba yeye alikuwa anafua nguo, anapiga deki, anafanya yani ile majukumu nyumbani. Sasa Wanakebei pia wanaume ambao, yani wanaume wanakebei wanaume wenzao ambao wanafanya hayo majukumu nyumbani, kuona kana kwamba wanawake wao wamewateka akili. Basi baba mmoja ana hekima akamwambia, kama hivi ndio ameniroga, basi yeye akaniroge, yani akaniroge zaidi na zaidi, kwa sababu kwa anaambia kwamba wao umelogwa ndio maana unafanya mambo hayo yote. Lakini tunaona ni kwamba shetani anatumia wanadamu kufanya madhoofu kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya kurahisisha maisha na kuongeza upendo. Kwa hiyo anafanya kama inakuwa dhihaka kwa mwanaume kuosha vyombo labda, au mtu mwingine unakuta baba anasugua sufuria. Baba anaosha sufuria na nini, unaona anaogesha watoto, sijui nyumba anapiga deki, anafagia nje nini. Jamii inaanza sasa kusonta vidole kwamba hata wanaume wenyewe wanamsonta vidole kwamba wewe mwanaume unatuaibisha bwana, utafanyaje mambo kama hayo? Lakini tujue kabisa kwamba Mungu kanuni ambazo ameziweka ni kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo haipasi mwanaume kuangalia jamii itasemaje. Anapaswa kuangalia kwamba mke wangu atafurahi, watoto wangu watafurahi na kujifunza kutoka kwangu, na hicho ndio kiwe kipaumbele chake.
Yeah, nadhani tutakuja tujifunze hapo baadaye mbeleni vile ambavyo tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo pia alisontwa vidole kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa anajitoa kwa ajili ya mke wake. Kwa hiyo tutajifunza kutoka kwa Yesu Kristo na kile ambacho sisi pia tunapaswa kuexpect kukutana nacho tunapoamua kufuata utaratibu wa kibiblia wa mahusiano ya ndoa.
Amen.
Ya, jambo jingine, huwezi ukamwongelesha kwa sauti kali na kumkaripia mtu ambaye amekuja ili kukusaidia kazi yako. Ya, kwa hiyo mara nyingi mtu anapokuja kukusaidia unazungumza naye vizuri, unamkaribisha vizuri, unamwelekeza vizuri, unakuwa mvumilivu kwake. Pale ambapo anakosea unamrekebisha vizuri kwa upendo. Kwa hiyo hivyo pia ndivyo ambavyo pia tunapaswa kuhusiana na wake zetu. Hatupaswi kuzungumza nao, kuwaongelesha, kuwaelekeza kwa ukali na kwa jeuri, kwa sababu concept ya mke kama msaidizi inapaswa kudumu katika akili zetu, na tunapaswa kutafakari ni namna gani ambapo msaidizi angekuja kwetu ikatokea kile ambacho kimetokea kwa wake zetu, tungezungumza nao. Na ndivyo ambavyo tunapaswa kuzungumza na wasaidizi wetu, kuzungumza na wake zetu. Tunapaswa kuzungumza nao kwa upendo, tunapaswa kuzungumza nao kwa furaha, tunapaswa kushirikiana nao kwa uvumilivu kama vile ambavyo huwa tunafanya kwa wale watu wanaokuja kutusaidia. Kwa hiyo hili pia ni jambo la msingi kuweza kulitambua tunapotafakari swala hili la mwanamke kama msaidizi.
Kati ya nyie wawili mmoja ana haki ya kubeba mzigo mkubwa zaidi kuliko mwingine, isipokuwa kama anayestahili kufanya hivyo ni mgonjwa au ana changamoto inayofanana na hiyo. Inatarajiwa mwenye shughuli ndiye asimame kidete kukaza mkono kuliko aliyekuja kutoa msaada. Katika jambo hili hapa tunapaswa kuzingatia, tukirejea kwenye fungu, maana fungu ndio linadadavuliwa, tunapaswa kwamba mwenye kazi ambaye ni baba, ni mwanaume ndio mwenye kazi, yani ndio kama tulivyosema pale mwanzo, ndio mwenye majukumu yote. Anapaswa kuwa yeye ndio anaongoza mstari wa mbele, anaonyesha mfano katika kila majukumu, isipokuwa tu kama ana udhaifu wa kiafya au kuna mambo mengine ambayo yanamsonga.
Yeah. Hilo nalo ni jambo la msingi, kwa sababu mara nyingi unakuta akina mama ndo wanabeba mizigo mikubwa sana katika familia. Kina baba wanasema sisi bwana ni watafutaji, sisi tuna wapambanaji, tumetoka kupambana, na unakuta kazi ambayo anasema ametoka kupambana labda ni mtu ambaye ana duka lake, anauza bidhaa. Kwa hiyo wakati wote amekaa, kazi yake tu ni mtu akija anamwekea vocha hapo, anampimia mafuta, mtu anaondoka. Mama huko amepiga deki, amepambana na watoto, sio ameosha vyombo, sio amefanya fanya nini, lakini bado baba akija nyumbani anajitutumua kana kwamba kuna kitu cha maana amefanya. Yaani baba anaona kwa sababu mama labda alikuwepo nyumbani, kazi ambayo ameifanya labda haijaingiza kipato chochote, kwa hiyo thamani yake ni ndogo. Na mara nyingi hili pia ni jambo ambalo wababa wanapaswa kutambua kwamba sehemu kubwa ya mzigo wa familia unapaswa kubebwa na wao, kwa sababu kazi zote za kazi na majukumu yote ya nyumba alikabidhiwa Adam, sio Hawa. Hawa alikuja kumsaidia Adam.
Adamu.
Ya, kwa hiyo hilo ni swala la msingi.
Baba akija nyumbani akakuta kuna uchafu pale, anapaswa kujua kwamba ni wajibu wake kwenda kuutoa kama ana nafasi ya kwenda kuutoa, na sio kutafuta mtu mwingine.
Kwenda kutoa.
Eti mara nyingi unakuta wababa, unakuta labda wote mmetoka mmeenda kufanya shughuli zenu, narudi nyumbani, baba anakaa anaweka TV, anawasha, anaanza kuangalia taarifa ya habari. Mama ndo aende kule apike, ndo aangalie watoto, sio abadilishe nepi, sijui ndo aangalie kama vitanda vimetandikwa, sijui ndo aangalie nguo chafu ni zipi, aangalie nguo ambazo hazijanyoshwa. Baba amekaa anaangalia TV. Hii yote inaonyesha jinsi gani ambavyo hili swala la msaidizi linapaswa lifafanuliwe vizuri kwa akina baba waweze kuelewa kwamba sehemu yao ni ipi katika majukumu yote, kwa sababu jamii imeweka viwango vyake na Biblia imeweka viwango vyake. Biblia inasema Adam ndiye aliyekabidhiwa majukumu yote. Huko ulimwenguni inazungumzwa tofauti. Kwa hiyo lazima ifike sehemu tuwe watu wa kusikiliza kile neno linasema. Hata kama ni kichungu wakati fulani, lakini ndio ukweli ambao unapaswa kufuatwa. Yeah.
Ya kuongezea hapo ni kwamba kama ulivyokuwa unaelezea upande wa kwamba wote walikuwa labda wametoka wameenda kwenye shughuli mbalimbali, then wanaporudi nyumbani inapaswa baba awe sasa ndio mchakarikaji mkuu, kujua kwamba kipi na kipi nitafanya mimi, nitashikilia usukani kuongoza, na mama anaweza akawa ananisaidia nini. Kama baba atafika ataingia kama ni jikoni, anamwambia mama labda nyoosha hizi nguo au hizi nguo chafu chache unaweza ukaenda au akamwacha mama anashughulika na watoto, baba akashikia usukani kwenye mambo mengine. Lakini hiyo dhana ya kwamba unakuta mama anachoka kupitiliza sio sawa, kwa sababu muongozaji akishika usukani mama hatachoka sana, kwa sababu yeye ni msaidizi na atakuwa na nafasi pia ya kufanya shughuli zingine za maendeleo ya familia.
Yeah. Na hiyo ndo sababu kwa nini wanaume wana misuli mingi kuliko wanawake, kwa sababu Mungu alikusudia wanaume wabebe sehemu kubwa ya mizigo kuliko ambayo wanabeba wanawake. Lakini wanaume wengi unakuta mtu anafanya kazi ofisini hashughulishi chochote kwenye misuli yake. Ndio unaona watu wanakufa na pressure, wanakufa na visukari kwa sababu ya uvivu. Yaani mwanaume aliumbwa achakarike, afanye kazi, lakini mara nyingi wanawake ndio wanachakarika, ndio wanahangaika, ndio wanafanya kazi nyingi zinawatoa jasho, zinawachosha, zina nini.
Yeah.
Mwanaume amekaa tu, amekaa yuko zake ofisini kwenye kiyoyozi, akitoka hapo anakula, yaani ni kula na kukaa na kulala, hashughulishi chochote kwenye muscles zake. Ndo mwanamke ndo anahangaika, atafutafuta makochi, sio atadeki, atafua nguo, atapiga pasi, ataogesha watoto, yani ni changamoto. Yeah.
Yani kweli, na baba anaposhika usukani vizuri, mama anapata nafasi ya kuwa na furaha na zile nguvu anazobaki nazo zinachangamsha familia. Unajua mama akichoka sana, hata anaweza akashindwa kuongea na mtoto kumwelekeza kitu, kwa sababu yani ame exhaust, yani ametumia nguvu zote, sasa zimeisha. Hata mtoto labda yuko hapo anahitaji, angeweza maana mama ndo anahusika zaidi sana na malezi sana sana kwa asilimia nyingi kuliko baba. Kwa hiyo mtoto na pia ni yuko rahisi kumkimbilia mama yake kuliko baba yake kwa kitu chochote. Kwa hiyo mama anapokuwa amefanya, baba anapokuwa ameshika usukani na kusaidia majukumu kadha wa kadha katika familia, mama anakuwa anaichangamsha familia kwa furaha na upendo kwa zile nguvu ambazo zinakuwa zimesalia. Anayekuja kusaidia lazima awe na uwezo na ujuzi wa kazi ambayo mwenye kuhitaji msaada anatamani kushiriki naye. Vivyo hivyo mwanamke pia kama msaidizi lazima awe na uwezo wa kubeba mzigo ambao mwanamume wake anaubeba. Hii point na kukaribisha.
Yeah. Kwa hiyo tukiangalia hapo ni kwamba Adamu alikabidhiwa kazi. Na kazi ambayo alikabidhiwa Adam ndiyo kazi ambayo Hawa alitengenezwa ili aweze kusaidiana naye. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba mke ambaye anaolewa awe na uwezo na ujuzi wa jinsi ambavyo familia inapaswa kuenenda au kuendeshwa.
Kwa sababu kama ujuzi huu ukiwa na mume peke yake, maana yake ni kwamba maana ya mke kuwa msaidizi inaondoka, kwa sababu mwanamke anakuwa tena sio msaidizi. Msaidizi ni yule ambaye anabeba sehemu ya mzigo. Kwa hiyo mke anapaswa kuwa na ujuzi wa jinsi ambavyo familia inaenda, ili hata kama mume akiugua bado mambo yanaenda.
Yanaenda.
Ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Hata mume akitangulia mbele ya haki bado mambo ni changamoto kubwa sana kwa kizazi hiki, kwa sababu mara nyingi baba akiondoka na familia ndo inaondoka.
Yanaenda.
Kwa hiyo akina mama wanapaswa wawe na ujuzi wa vile ambavyo familia inaendeshwa na inakwenda, na ni wajibu pia wa akina baba kuwashirikisha wake zao katika miradi na mipango yao wanayoifanya. Kwa hiyo kunapaswa kuwa na umoja ambao utamfanya mama aweze kuwa na uwezo wa kuiendesha familia hata pale ambapo baba atakuwa na changamoto, kwa sababu ni msaidizi wake.
Asante sana. Anayekuja kusaidia anakuja kuongeza nguvu na sio kuwa mzigo, maana inatarajiwa aliyekuja kusaidia amfanye anayemsaidia kuona ahueni na sio kumtengenezea mzigo mwingine. Wale wanawake ambao wanaolewa ili wale na kukaa tu wakisubiri kulishwa, hawa ni wanawake wasiotambua vizuri wajibu wao. Katika pointi hii hapa tunakwenda kujikita zaidi katika kutafakari juu ya kwamba unapokuwa wewe kama msaidizi umekwenda kwa mwanamume, umeolewa, umekuwa mke, haupaswi tena kwenda kumuongezea mawazo ya kuanza kufikiria sasa jinsi atakavyokuwa anakuhudumia na wewe. Yaani wewe ukaenda ukao ni kazi nyingine tena, umeenda kutop up kazi ambazo alikuwa nazo, maanake tayari yeye ana mambo mengi ya kuyasimamia. Sasa yeye anataka ukampe ahueni katika utendaji wake wa kazi, kutekeleza majukumu yake ya kila siku, lakini pia mtaleta watoto alelee na kila kitu. Sasa mama, wewe umefika pale, wewe kazi yako ni kula, kujipara na kutulia kwenye vyombo vya habari. Wewe unapita huku, unapita kule, unapita huku na kusalimia majirani masaa na masaa. Huo sio wajibu ambao Mungu ameukusudia. Mungu amekusudia kwamba unapokwenda kuwa msaidizi uongeze nguvu, yaani utendaji wa kazi wa yule ambaye ndio mwenye kazi, yaani apate, yaani aweze kukuwe na majukumu ambayo unashika kwa niaba yake, na yeye anaendelea kufanya kwa ufanisi yale mengine ambayo yanasalia kwake na sio kinyume chake.
Yeah, kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mume haoi kwa sababu ana pesa nyingi au ana mali nyingi ambazo ameshindwa kuzitumia, kwa hiyo anatafuta mtu wa kutumia naye. Hata Adam hakupatiwa Eva kwa sababu matunda ya bustani yalikuwa ni mengi, angeharibika. Lengo la Mungu kumuumbia Adam Eva ni kumtengenezea mtu wa kumsaidia, na ni hasara kubwa kama ukimuita mtu aje kukusaidia alafu anakuingizia mzigo mkubwa kuliko kabla hata hajaja. Unaona? Kwa hiyo wale wadada ambao wanatamani ndoa kwa sababu ni wavivu, kwa sababu wanataka wapate mapato ya bure, wao wanapata pesa wana spend. Wanawake wa hivyo watajikuta wamekwisha kutalakiwa na waume zao, ijapokuwa bado wanaitwa wake. Yaani mwanamke amesha kudiliti muda mrefu kwenye moyo wake, lakini kwa sababu ya hakuna kitakachotutenganisha isipokuwa kifo, anasema ngoja niendelee kubaki nawe, lakini amesha kuondoa moyoni kwa sababu umeshindwa kuwa msaidizi, umekuja kuongeza mzigo. Msaidizi haji kuongeza mzigo, msaidizi anakuja kufanya mzigo uwe mwepesi zaidi.
Ya, asante sana. Na kutokana na kwamba msaidizi anakuja kuongeza nguvu, hiyo inaongeza pia furaha ya yule ambaye anasaidiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamume anapaswa kufurahi kuwa na mke wake na sio kusikitika, kwa sababu kila anavyomuona amekaa tu hohehahe haeleweki, anakuwa anasikitika, mara aanze kumpigia simu, uko wapi mke wangu? Niko hapa kwa majirani, kwa majirani. Sasa wewe mwanamke hajaolewa ili aanze kwenda kutangatanga, ameolewa ili aende akatoe msaada kwa mume wake na mume wake aendelee kuwa mwanamume bora katika maisha yake. Yeah. So point nyingine ni kwamba vile anavyoagizwa na kuelekezwa yule aliyekuja kukusaidia ni tofauti na vile anavyoelekezwa yule aliyeajiriwa au aliyenunuliwa kama mtumwa.
So katika pointi hii hapa tunakwenda kutafakari zaidi kwamba kila mmoja wetu apende aweze kutafakari kwa kina kwamba yule mtu ambaye amekuja kukusaidia wewe, kuna namna ambavyo utakuwa unamuelewesha. Labda hajui kufungua mlango. Yaani kama mfano kwenye wasaidizi wa kazi kuna mwingine anaweza akaja kwako, kuna kitu fulani hakijui kwa sababu hajai kukipitia katika maisha yake. Yaani ni ujuzi, ana ujuzi ule wa, tunaweza kusema ule ujuzi wa kawaida anao, ila kuna vitu vingine labda ni vyombo vya teknolojia au nini hajui zaidi. Kwa hiyo unapomuelekeza, humuelekezi kana kwamba yeye ni mjinga, humuelekezi kana kwamba yeye ni mzembe wa maisha, yani kwamba kwa nini hichi kitu hujui, yani unamfanya ajione duni, ila unamuelekeza kwa namna ambayo unajua kabisa nikimuelekeza leo akielewa vizuri, labda kuwasha kompyuta na kuzima. Siku nimeacha, labda nimeacha kompyuta yangu ya nyumbani, nikamwambia naomba uwashe kompyuta yangu hapo, chukua faili fulani weka kwenye email yangu nitumie, anajua hiyo inakurahisishia wewe. Kwa hiyo umuelekeze kwa namna ambayo unajua akielewa huyu, majukumu yangu pia yanazidi kuwa, mambo yangu yanazidi kuwa mepesi kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna namna ambayo utamuelewesha ukijua kabisa ni kwa ajili ya faida yako baadaye. Lakini yule mtu ambaye unajua ni mtumwa, mfano au ni kijakazi, wakati mwingine tunajaribiwa na kuweza unamwagiza tu, yani unamwacha labda kama atachoka sana au atajisikiaje, haunaweza mtu akawa hajali lolote kuhusu hilo, lakini anajua huyu harudi tena, yani huyu ni kwa leo tu, nikimaliza amemaliza kazi zangu, labda amefanya usafi, simtaki tena, sitaki kumuona, kwanza akae maeneo haya. Yani kuna namna mtu anaweza kaa anamuongelesha tu vyovyote vyovyote, lakini hiyo haipaswi kuwa hivyo kwa Mkristo. Lakini tunatolea tu kama mfano ili kuweza kuelewa sisi hii point yetu. So vile ambavyo unazungumza na yule ambaye unatamani awe msaidizi wako siku zote za maisha yako, ongea naye kwa upendo, ukijua kabisa huyu ninaye leo, ninaye kesho, ninaye mwakani na miaka yote ningali hai. Ukiwa unazingatia hilo kichwani kama baba, linakuwa kuna namna unapunguza spidi. Sio kwamba wa baba nyie hamkasiriki, yes, lakini ukiwa una ile speed limit inakuwa inakukumbusha punguza mwendo, punguza mwendo. Hata unapoongea unakuwa punguza sauti, au ile toni itengeneze uipambe pambe, au usiongee sasa hivi, utaongea baadaye. So kwa namna hiyo unakuta familia pia, yote haya ni ili upendo uweze kuzidi kung'aa katika familia, furaha iwepo, maelewano, na katika mazingira haya yote yakizingatiwa, maendeleo yanakuwepo ya kiroho, ya kimwili na ya kiakili vile vile. Ya, karibu.
Asante. Yeah, kuna pointi moja hapa alafu tutakwenda tusome fungu na kisha tutasoma nukuu moja tutakuwa tumemaliza. Nasema ni wajibu wa anayeomba usaidizi kuyatambua na kuyaelewa majukumu yake vizuri. Yeah, tumejifunza kwamba msaidizi anapokuja hapaswi kuwa mzigo. Anapaswa kufanya maisha ya yule anayemsaidia yawe marahisi zaidi. Lakini kuna wakati inaweza ikaonekana kwamba maisha yanaendelea kuwa magumu na mzigo unazidi kuwa mzito, huenda sio kwa sababu ya msaidizi, ila kwa sababu ya yule anayesaidiwa, kwa sababu hayatambui majukumu yake vizuri. Kuna familia nyingi ambazo zinashindwa kupiga hatua kwa sababu baba amekosa vision, amekosa maono, hana maono na hana njozi nzuri za yeye kama baba, maisha yanapaswa kuenda vipi. Kwa kila mke anapojaribu kufanya kitu fulani kwa ajili ya kuinua kiwango cha maisha au kufanya maisha yawe marahisi yasonge mbele, mwanaume anakuwa kizuizi kwa sababu hayajui majukumu na wajibu wake vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mungu kwa wanaume kuhakikisha kwamba wana njozi na maono mazuri. Mwanamke anapokuja anakushauri kwa sababu tayari una maono na njozi na lengo ni kufikia hayo malengo, hata kama ushauri wake utakuwa tofauti na ushauri wako, lakini kwa sababu unalenga kutimiza yale malengo, haitakufanya ujione kama mbona huyu mwanamke amenidharau katika kile nilichokuwa nimekipanga au vitu gani, kwa sababu nyie ni timu na wote mnakusudia kutimiza lengo fulani. Kwa hiyo mwanaume anapaswa awe na njozi na maono, aelewe jinsi ambavyo anatamani safari iwe. Kwa hiyo mke anapokuja isije ikaonekana kwamba familia haiendi kwa sababu ameoa, ila isije ikaonekana kwamba familia haiendi labda mke aliyemuoa ni mbaya, kumbe changamoto ni yeye na jinsi ambavyo anayachukulia mambo. Kwa hiyo ni jambo hili nalo pia ni la msingi sana.
Ya, ni kweli na wababa mnapaswa kutambua kwamba unavyoishi unajenga pia na vizazi vingine Yaani unatoa mfano na mvuto ambao unaweza ukawa ni chanya au ni hasi kwa pale nyumbani kwako ulipo, lakini pia kwa jamii nzima. Unaweza ukawa kama hivyo tulivyokuwa tunazungumza pale mwanzoni kwamba wababa wengine wanafanya hawaangalii kwamba jamii inawasema vibaya na nini, lakini wale watu mvuto wao unaenda mbali sana. Hata mtu mwingine anaweza akakaa akaanza kutafakari akatafakari tena kwa nini fulani anafanya vile kwa mke wake, na akaanza kuona familia yao inavyochanua kwa upendo na furaha na amani kila siku, anaweza akafanya akaigiliza kile kile kitendo. Kwa hiyo inapaswa baba awe na huu ujuzi ili hata anaposaidiwa ajue anasaidiwa. Ndio yale tulikuwa tumesema pale mwanzo kwamba unapokuta kitu kimetendeka unakuwa na moyo wa shukrani. Unapokuta kitu hakijatendeka unajua sasa amebanana kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki kingine kilifanyika, ila hiki kilikuwa hakijafikiwa bado. Sasa ule moyo wa shukrani na kuappreciate kwamba yani mke wangu anajua kilichomleta. Sasa ndio hivyo unakuta mambo ni yamemtinga, yamemtinga, yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni wito wa somo hili na fungu hili kutoka kwa Mungu kwenye Biblia kwamba baba anapaswa kujua mambo yote ya familia yake, na kama ulivyosisitiza zaidi ni kuhusu maono kwamba wewe baba unataka kufika wapi, ili mama na yeye ajue anakushauri nini. Maanake sasa kama hujui anafika wapi, yeye anajaribu kubuni kwamba labda tunaweza tukaenda njia hii, akikushauri hutaki. Labda tunaweza tukaenda njia hii tukafika kwenye mafanikio yetu, hutaki, unakuwa unakataa. Lakini kwa nini unakataa? Kwa sababu huja define, yani hujaweka bayana katika akili yako kwamba nataka nifike kituo, labda nataka nifike Moroko. Kwa hiyo anakwambia tutumie tu, labda kuna kichochoro nakijua tupite, hutaki. Tuchukue bajaji, hautaki. Basi tuchukue pikipiki tutawahi, hautaki. Kwa hiyo unakuta unakataa mbinu mbalimbali kwa sababu yani hujui kwanza unatakiwa ufike Moroko. Sasa kama hujui inakuwa yani hapo katikati lazima kutakuwa kuna mivutano kadha wa kadha. Kwa hiyo wababa wote mnaitwa na kualikwa na Mungu kujua majukumu yote ya nyumbani, yote mpaka kwenye kushona vifungo kwenye nguo zilizoharibika, yote mpaka kwenye kutengeneza viatu, yote mpaka watoto wanahudumiwa vipi, kwa umri gani wanatakiwa walelewe vipi, mambo yote, upishi, usafi, kila kitu. And then sasa kwa hapo mambo yanakuwa yanaenda murua.
Yeah, na takwenda kumalizia kwa hili fungu moja na hii nukuu ambayo ni kama yanatoa summary, ufupisho wa mambo yote haya ambayo tumeyazungumza kutoka katika kitabu cha Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Peke yake nitamfanyia msaidizi kufanana naye.
Kitabu cha Mhubiri, na hili fungu ninalisoma likikumbusha jinsi ambavyo hawa watu wawili wanapaswa kuhusiana. Na vile ambavyo kama tulivyozungumza mara ya kwanza, wale mabinti ambao wanatamani maisha ya dezo kwenye ndoa wanapaswa kujua kwamba sio mahali pake. Ya, Biblia inasema kwenye Mhubiri 4 fungu la 9 hadi la 12, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Yaani wanapata mshahara mzuri, wanapata matokeo mazuri kwa kazi yao, kwa sababu kazi inayofanywa na watu wawili ni tofauti na kazi ambayo inafanywa na mtu mmoja. Hata kama yule wa pili ana uwezo 1/8 ya uwezo wa huyu mtu wa kwanza, bado hiyo 1/8 ni kiasi ambacho kitaongezeka kwenye ile sehemu ya kwanza. Kwa hiyo bado tunategemea matokeo yake yatakuwa mazuri zaidi. Anasema kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Na hiki ni kitu cha msingi especially kwa akina baba ambao wanajiita sisi ni watafutaji, sisi ni wapambanaji, alafu hawashirikishi wake zao katika huo upambanaji na utafutaji wao. Biblia inasema ole wake aliye peke yake.
Peke yake angukapo,
Kuna wanaume ambao wanafanya mambo yao peke yao, mke ajui akaunti yake, mke ajui hata kazi yake anayoifanya, anaifanya fanyaje, uwekezaji wake umefanyikaje. Yaani mke anafanya tu kupewa taarifa au kupewa tu mahitaji. Unahitaji shilingi ngapi? Nahitaji 20,000 kwa ajili ya leo, anaachiwa, mume anaondoka. Kwa hiyo Biblia inasema ole ole wake.
ole wake angukapo
Yeah. Kwa hiyo mnapoanguka, mnapokuwa wawili, Biblia inasema ni heri, kwa sababu mmoja atamuinua mwenzake.
mwenzake.
Kwa hiyo haya yana summarize uhusiano wa mume na mke vizuri kabisa. Na anasema tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Kwa hiyo kuna joto ambalo linapatikana kwa watu kuwa wawili. Kuna joto ambalo linapatikana la watu kuwa wawili. Mnapokuwa mmepumzika, mna stress, mna changamoto nyingi, mna share, mnafurahia, mnatulizana, hayo mambo yote huwezi ukayapata ukiwa peke yako. Utatulizanaje sasa? Unaona, ndicho kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Lakini jambo lingine la msingi kabisa la mwisho linasemwa, hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki pesa.
Okay.
Kwa hiyo hata kama mtu mmoja, hata kama mmoja angeweza kuangushwa kirahisi, mnapokuwa wawili hamwangushi.
Mungu shikilia.
Na hii sasa ni jambo la msingi ambalo tutakuja kujifunza kwenye somo linalokuja la swala la kuwa mwili mmoja. Maana kuna wakati kuna watu wanaoana lakini bado sio mwili mmoja. Kwa hiyo mume anapigwa anaanguka huko, mke anapigwa anaanguka huko, majaribu yanamsumbua na vitu vingine vingi kwa sababu hawako pamoja.
Mwili mmoja.
Kwa hiyo
Ya, kwa kuongezea hapo ni kwamba kutokana na hili fungu tunajifunza pia umuhimu wa kuwa watu wawili kuliko kuwa mtu mmoja kwenye upande wa kiroho pia, kwamba unakuta wakati ambapo mwanamume ameshuka katika mambo yake ya kiroho au uchaji wake umepungua, hatilii maanani tena kwa uzito katika mambo ya kiroho, mke kama msaidizi anamuinua, anamsapoti tena na kumtia moyo kwamba inuka, tuendelee na safari kuelekea katika uzima wa milele. Lakini pia katika upande wa maono, pale kama mwanamume anakuwa ameshaweka maono yake, ameweka yako bayana na ameshayapima kwamba yanafikika kwa muda fulani na mambo kadha wa kadha katika huo upande, mwanamke wake anakuwa ni chachu kwake, ni chanzo cha kumuhimiza mara kwa mara kwamba fanya juhudi, endelea kufanya juhudi kwa sababu una lengo la kufika katika maono haya na haya ambayo tumekwisha kuyaweka, na hili litakuwa ni zuri kwa sababu tutakuwa na maisha ya namna hii, watoto wetu watafaidi kwa namna hii, sisi kama familia upendo wetu utakuwa na upendo wetu utakuwa na furaha na amani tutakuwa nayo, lakini pia tutaweza kusaidia pia na watu wengine. Kwa hiyo unakuta sasa ile inakuletea wewe tofauti kama mwanamume kuliko ungekuwa wewe mwenyewe na mawazo yako wewe mwenyewe katika kichwa chako peke yako. Amen. So tunakwenda kumalizia kutoka katika kitabu cha Roho ya Unabii, kutoka katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 25, nasema Mungu mwenyewe ndiye aliyempa Adamu rafiki. Alimpatia msaidizi wa kumfaa, msaidizi aliyelingana naye, aliyestahili kuwa mwandamani wake na ambaye angeweza kuwa pamoja naye katika upendo na huruma. Hawa aliumbwa kutokana na ubavu uliochukuliwa kutoka ubavuni mwa Adamu, ikimaanisha kwamba hatakiwi kumtawala kama kichwa wala kukanyagwa chini ya miguu yake kama aliye duni, bali kusimama pembeni yake kama anayelingana naye, akipendwa na kulindwa naye. Sehemu ya mwanadamu, mfupa wa mfupa wake na nyama na nyama yake, alikuwa nafsi yake ya pili, kuonyesha umoja wa karibu na mshikamano wa upendo ambao unapaswa kuwepo katika uhusiano huu. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza. Kutoka katika nukuu hii tumeenda kupata summary ya yote ambayo tumejifunza hapo juu, na kukaribisha Maidi.
yeah, kwa hiyo hayo ndiyo ambayo kwa neema ya Mungu tumeweza kuyajifunza siku ya leo kwa habari ya msaidiwa na msaidizi, kile ambacho tunaweza kujifunza kutoka katika fungu la Mwanzo 2:18 ya kwamba Bwana aliona sio vyema mwanamume awe peke yake, amfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msaidizi.
Na hii inamaanisha nini? Ya, kwa hiyo Bwana atusaidie pale ambapo tulikuwa hatuelewi na ametuelewesha siku ya leo, tuweze kufanya mabadiliko. Na wale ambao hawajaoa na kuolewa, inaweza ikawa neema sana kwao kuyatambua mambo haya na kujiandaa kisaikolojia mapema, kama ambavyo tulivyo Tumezungumza hapo awali kwamba kuna baadhi ya vitu vilivyosemwa hapo ukivifanya unasondwa vidole, na tutaangalia hata Kristo jinsi ambavyo alikuwa akisondwa vidole kwa kufanya kwa ajili ya mwanamke wake ili kumfanya awe na furaha na upendo, na changamoto ambazo alikubali kuzipitia ili kuhakikisha familia yake ina furaha.
Mm-hmm.
Na tutajifunza pia huko mbeleni ni kwa nini, ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu anazichukulia serious familia kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hapa ndipo mwisho. Natumaini kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji umeondoka nacho. Usisahau kutuachia maoni yako hapo chini kwa kile ambacho umejifunza, au kama una swali lolote ambalo ungetamani uweze kupata ufafanuzi zaidi, unaweza ukaliacha hapo chini, na kama likiwa linahitaji kipindi chake, basi tutaandaa kama ambavyo Roho atatuongoza. Lakini kama ni swali ambalo tunaweza tukalijibu wakati tukiwa tunaendelea na mada nyingine, pia tutafanya hivyo. Lakini pia kama kuna kitu ambacho ulikuwa unatamani uongezee kwenye haya ambayo tumeyazungumza, unaweza ukaongezea hapo na kikawa msaada kwa kila mtu ambaye atakuwa akiangalia hii video na kusoma maoni hapo chini. Lakini pia kuna button ya kushare, unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki, maana familia nyingi za nyakati za mwisho zinapitia tabu na changamoto kwa sababu ya kutokujua vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo ni kama chumvi katika vyakula, vinaongeza ladha.
Mm-hmm.
Na kwa kukosekana vinafanya chakula kinakuwa ni kizuri, kinavutia, lakini hakina ladha. Kwa hiyo kinakosa kitu fulani kidogo, lakini ni cha msingi sana.
Mm-hmm.
Lakini pia usisahau kubonyeza button ya like, na kwa kubonyeza button ya like utasaidia video hii kuweza kusambaa kwa watu wengi zaidi, na wengi wataweza kuguswa maisha ya. Huwezi jua kwa kubonyeza tu button ya like, kitu ambacho ni kama almost bure kukifanya, kinaweza ikabadilisha maisha ya mtu fulani, na kufanya mke wa mtu fulani, mume wa mtu fulani akapata ahueni ya maisha ya ndoa yake. Basi Mungu akubariki kwa vile ambavyo umekubali kutenga muda wako, kutumia bando lako kuweza kufuatilia somo hili, na napenda kukaribisha sasa tufunge kwa ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema yako na nafasi ya kipekee uliyotupatia kujifunza mambo haya. Kile ambacho tulikuwa hatukifahamu lakini umetufunulia, tusaidie sasa tukaweze kukifanya kiwe sehemu ya maisha yetu. Pale ambapo pamekuwa ni changamoto sana kufanya au kuchukua hatua, katusaidie, katupatie mioyo myepesi ya kuweza kudhamiria kuishi sasa na ukweli wa neno lako. Tunakabidhi ratiba na mipango yetu inayoendelea, kaweze kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine tena, katika jina la Yesu, amen.
Amen.